Sasa hivi kama nchi na kama serikali tumeweza kulidhibiti hili swala la COVID-19 vizuri sana. Nchi iko salama na udhibiti huu wa COVID-19 umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Hata wananchi wanaona. Hiyo sio swala la kuficha kwamba sasa hivi tumedhibiti sana COVID-19 kuliko pengine nchi yoyote inayotuzunguka kwenye eneo hili. Na jitihada hizi zilianza tangia mwaka jana kuanzia serikali ya tano na zimepokelewa vizuri pia kwenye serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka sasa hivi mfumo mzuri sana wa kushughulikia hili swala, na mpaka sasa hivi tumeweza kuona kwamba tumedhibiti pengine kuzidi hata mwaka jana. Kwa hiyo wananchi wote ambao ni Watanzania hata wasafiri wasiwe na hofu yoyote ya kusafiri. Cha msingi tu ambacho niombe wananchi ni kuendelea kuchukua tahadhari. Wananchi wamechukua tahadhari nzuri sana, ndio maana tumeweza kudhibiti. Na niendelee kuwapongeza Watanzania kwa sababu haya ni matunda ya wao kuwa wasikivu katika kuhakikisha kwamba wanatii maelekezo ya wataalamu ya kuendelea kujikinga katika maeneo tofauti tofauti. Nimepita hata kwenye hiyo hospitali ya Sekou Toure, nimepita kwenye vitengo mbalimbali kukagua huduma. Nimekuta kuna miundombinu mizuri imewekwa kama sehemu za kunawa mikono. Nimeona tumenawa pale tulipoingia. Kuna sehemu pia wafanyakazi ambao katika riski kubwa wanavaa barakoa. Kwa hili ni eneo ambalo lina riski, lazima watu wajikinge. Hata sisi hapa tulikuwa kwenye mkutano kwa watumishi pia nimekutana nao. Hili ni eneo ambalo ni high risk, lazima uchukue tahadhari zote, kunawa mikono, lakini pia unaweza ukatumia barakoa hasasa ambazo zimetengenezwa nchini Tanzania. Kama hii ya kwangu imetengenezwa na MSD, zina ubora unao ambao uko stahiki. Kwa hiyo wananchi wasiwe na hofu yoyote, na wasafiri wetu pamoja na watalii wanaweza kuja Tanzania. Wakifika hapa kuna taratibu wanapewa, na sisi wa Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari zote ili tuendelee kujikinga sisi na kuwakinga wengine, ili udhibiti huu ambao tuko nao sasa hivi tuendelee kudhibiti na kudhibiti. Hilo ndio swala la msingi ambazo Watanzania ningependa kuwaomba wasilegeze, waendelee kushika hapo hapo katika kutii maelekezo ya wataalamu ya kuchukua tahadhari zote dhidi ya COVID-19. Lakini vile vile kuna njia zingine ambazo tukatumia tofauti na kunawa mikono, kuvaa barakoa, lakini tupunguze pia misongamano isiyokuwa ya lazima, na panapolazimika ndo tutumie pia hizo barakoa. Lakini vile vile tufanye mazoezi. Tumeshahamasisha kwamba huu ugonjwa pia unaathiri watu fulani ambao wana magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, NCD kama kisukari, pressure, moyo. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, na tumeona wana michezo wengi sana wameweza kupata hii tatizo huko nchi zilizoendelea, lakini hatujasikia, mimi sijasikia aliyekufa. Wengi wanaweza kudhibiti kwa kutumia kinga yao, kwa kutumia mwili wao, unadhibiti ule ugonjwa, baadaye unaisha. Kwa hiyo mazoezi tuendelee kuyafanya angalau mara 3 hadi mara 4 kwa siku, kwa nusu saa uweze kutoka jasho. Lakini vile vile lishe inasaidia kujenga kinga yako. Lishe, matunda, vile vile tumekuwa na baadhi ya tiba asili ambazo zimeonyesha kusaidia pia. Hizi ni za kijadi, tuendelee pia kuzihamasisha. Kwa hiyo kama tutazingatia hayo yote, huu ugonjwa tutaendelea kudhibiti vizuri kama ambavyo tumefanya sasa hivi na pengine kudhibiti zaidi. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na hofu, nchi iko katika hali nzuri ya udhibiti wa hili tatizo.